Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Nataka nianze tu na kitu ambacho najua kilikuwa kizito sana katika maisha yako, ili uweze tu kutuelezea kwanza. There was a time wakati unabeba ujauzito wa Ladasha, your first girl. Mwanzo ulikuwa ni ujauzito ambao ulikuwa na changamoto sana, na ni katika kipindi hicho ambapo ulikuwa hospitalini na mama yako akaaga dunia. How was that experience? Na sijui kama uliweza kuhudhuria mazishi ya mama?
Experience ilikuwa mzuri hata kidogo, ilikuwa mbaya sana. Kwa sababu nilikuwa venye nilipata mimba hivi nikapata pressure, high blood pressure, yani pressure ya damu ilikuwa juu sana. Nilikuwa natembea mpaka na machine kwa sababu pressure ilikuwa inataka kutoa mimba. Sasa nilikuwa natembea na machine, pressure ikipanda machine inafanya tit tit tit, inanikalisha chini na inaniambia nikae chini, nakaa chini na rest irudi vizuri. Yani ilikuwa panda shuka mingi, kila saa niko hospitali, damu. Unajua ukiona mjamzito hufai kuona damu kama mwanamke.
Naam.
So nilikuwa na shida, nimeona damu kila saa, cervix ilikuwa inataka kujifungua. Yani ilikuwa tu maneno mingi. Hata kuna time dada yangu ndio lazima angekuja kuniangalia, hata lazima ningeoshwa. Yani ilikuwa tu panda shuka mingi. Mamangu naye alikuwa mgonjwa sana, pesa yangu yote ilikuwa inaenda hospitali kusaidia mamangu kwa sababu alikuwa na kidney failure, alikuwa na diabetes, yani alikuwa na maneno, yani body yake function ilikuwa imeharibika. Enda hivi panda shuka panda kawa hivi hivi, nikazaa hivi, mamangu akakufa. Then the same after a few hours mamangu pia akakufa. Alafu sikuhudhuria mazishi ya mamangu because nilizaa mtoto premature, alikuwa 1.7, singe travel. Mi mwenyewe nimekatwa, nimefanywa CS, nimefanywa upasuaji, niko na high blood pressure. So niliona tu mamangu niliona mwili ya mama yangu dakika kama 10 hivi tu, alafu nikarudishwa niangaliwe vizuri. Hata wakaenda kuzika mamangu, familia yote ilikuwa imeenda, so nilibaki tu mimi na bwanangu hapa Nairobi na mtoto wetu.
Wow, Size 8, pole sana. Unasema ndio huu umefika wakati sasa inabidi ufanyiwe upasuaji, manake naelewa pia Wambo hakufikisha huo wakati wa kujifungua, kwa hiyo ikabidi atolewe. Sasa anatolewa hivi na baada ya saa chache hivi kidogo mama yako anafariki.
Ndio. Na unajua mamangu ndo alikuwa amenishikilia, yani mamangu ndo alikuwa yani ni kama my rock, unanielewa?
Nakuelewa.
Yeye ndo unajua hata hiyo mimba ilikuwa tulikuwa tunaomba tu ifike tu. Unajua ile inafika 28 weeks, unasema oh Mungu acha ifike 30, oh Mungu acha ifike hivyo hivyo. Unajua unaomba tu yani mpaka ikafika mahali hatunge nini, kwa sababu hatunge ngoja tena juu heart rate ya mtoto ilikuwa inaenda chini, so lazima angetolewa. So hivi nimezaa, nataka tu mamangu aone mtoto, hayuko, ameenda, hakumuona.
Hakumuona. Wow, pole.
Juu unajua mimi nilikuwa Karen Hospital, mamangu alikuwa Optic Hospital. So hakumuona. Hivyo tu venye alisikia, mamangu alisikia tu hivi nimezaa, alicollapse. Organs zake zote zika shut down, after a few minutes akakufa.
What? Anawe pia ikawa hawezi ni ngumu sana, ni ngumu kwamba huwezi ukahudhuria mazishi ya mama yako.
Yeah, asingeweza hudhuria kwa sababu shida ilikuwa kuwa siwezi travel because unaona mtoto wangu mwenyewe, mtoto wangu alikuwa miezi kidogo, alikuwa na kilo kidogo 1.7, lazima akae kwa joto. Mimi mwenyewe nimefanya upasuaji, siwezi travel, unanielewa?
Nakuelewa.
Na alafu tena pressure yangu tena ilikuwa juu sana. Sasa unaona hizo maneno zote singe travel,